Kama kawa kama dawa, welcome. Mzungu anasema, mimi Mswahili nasema karibu sana. Mtangazaji wako hapa ni Worldwide Madrid, that's my name. Behind the camera Lunde. Niko hapa maeneo ya Mbagala, eneo fulani linaitwa Mponda, moja kati ya barabara kongwe lakini korofi sana.
Ni kutanua lile daraja, service road zote ziwe free. Lakini kwa changamoto, upande wa changamoto, foleni huwa inasababisha ajali nyingi.
Yaani ilikuwa walimu wanatoka mkoa huu hadi mkoa mwingine.
Ni kutokana na ile misingi ambayo mzee Nyerere alituachia na tutaendelea kumkumbuka.
Yaani wakule wakule, wa huku wa huku. Muda mwingine hata pikipiki tena kwa shida kwenye kupita baina ya ajali.
Hapa gari ikiharibika kidogo tu foleni inakuwa nyingi sana, alafu barabara hii unajua ajali zinakuwa mara kwa mara.
Kwa hiyo kwako wewe, serikali endelee kuchelewesha kidogo mradi tuendelee kupata faida.
Ikichelewesha na kama hela mzunguko hela mzuri, faida ipo. Ila kwa sasa hivi ukata huu unakuta mtu sehemu ya 2000 anataka umpeleke buku.
Biashara yake kubwa ni kuuza vyakula na vyakula vyake bei yake ni nyepesi sana, buku bukujero, kulingana na wewe unapokuja ndio unapopokelewa. Eh bwana, hayo ndio maoni ambayo nimekutana nayo siku ya leo katika media yetu ya Chapesa. Imejaribu kufungua vitu vingi kuanzia kwenye barabara mpaka siku ya leo tukimwenzi shujaa wetu huyu ambaye leo ni kumbukizi yake tarehe 14 mwezi wa 10 ndio siku ambayo alikuwa amefariki na tumemzika katika nchi ya Tanzania huko Butiama. Ulikuwa na mimi presenter wako Mudid Worldwide, behind the camera Lunde. Check katika Instagram yetu Chapesa Media, lakini pia YouTube usisahau kusubscribe Chapesa Media, TikTok Chapesa Media. Ulikuwa na mimi hapa, mimi sina mengine ya kukwambia, mimi nasema BYE, bye bye. Asante kwa kunisikiliza, wakati mwingine tena, chao.